Mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV, karibu tumekuandalia habari ya kimichezo. Chama iteka Sokoine kuikosa Mbeya City. Chama licha ya kutajwa zaidi uwanjani hapo, lakini alishia kuwapungia mikono mashabiki na kubaki kwenye gari bila kuagana na wenzake waliokuwa katika chumba cha kubadilishia nguo tayari kwa mechi dhidi ya Mbeya City. Mbeya Chama ni shangwe na kelele zilizosikika kwa mashabiki wakimlalamikia nyota wao raia wa Zambia Clatous Chama wakati Simba ikiwasili uwanjani kwenye uwanja wa Sokoine tayari kwa michezo dhidi ya Mbeya City. Shangwe hizo zilitokea wakati timu hiyo ikitua kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kwa kabili wenyeji Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu uliopigwa saa 10 kamili jioni. Mbeya City ndio walitangulia kutua saa 1:44 mchana bila mshamsho yoyote, wakipigiwa makofi na mashabiki wao hadi vyumba vya kubadilishia nguo. Saa 8:17 Simba iliingia uwanjani hapo ikiongozwa na gari la polisi na kuamsha mzuka uliojaa shangwe kwa mashabiki. Walianza kuimba jina la mwamba huyo wa Lusaka. Hata hivyo, katika sura zilizoshtusha watu wengi kwenye gari la wachezaji, star huyo hakuwa miongoni, lakini viongozi walianza kunong'onezana na kumshusha nje ili kuwapungia mashabiki mikono. Hatua hiyo iliamsha yowe kwa wakereketo hao waliojaa jukwani wakishangilia, huku afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ali naye akiongezea mzuka wa mashabiki. Na haya ndiyo mambo 10 niliyoona uwanjani kwenye mechi ya Simba na Mbeya City. Namba 1, unahitaji kuvuja jasho lako lote kiwanjani kushinda mechi dhidi ya Simba ukiwa pungufu zaidi ya dakika 50 kiwanjani. Heshima kwa vijana wa Mbeya City. Namba 2, well done kocha wa Mbeya City Mathias Luli. Ni wazi alifanya kazi kubwa kuijenga timu yake kisaikolojia. Mechi kubwa, lakini walibaki na umakini wao. Nilipenda sana reaction yao baada ya kadi nyekundu. Ni wazi walijiandaa na kila hali kiwanjani. Namba 3 ni Simba walifeli kwenye gemu, plani yao na selection ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza kibaya zaidi ya bao la Mbeya City likawapoteza umakini, presha ikawa kubwa kwao kuliko Mbeya waliopungua. Namba 4, Simba waliingia kwenye mpango wa Mbeya City wakalazimishwa kushambulia kwa long ball, wakatupa mipira mingi kwenye box la Mbeya City, lakini pressure ikawafanya wapoteze umakini kwenye kutengeneza nafasi. Namba 5, nafikiri ni wakati wa benchi la ufundi la Simba kujifanyia tathmini kwenye nidhamu yao, muda ambao wanategemea watulie kwenye plani B ndio muda wanaokuwa na presha kubwa na kubishana na waamuzi. Namba 6, well done Paulo Nonga. Utulivu wa viwango vya juu kabisa. Si kila striker anaweza kutulia mbele ya Manula na akapewa presha ya Inonga mgongoni na akafunga bao zuri kama lile. Namba 7, Ngodi alianza mechi vyema kama wiga wa kushoto. Baada ya kadi nyekundu akashuka chini. Nidhamu kubwa kwenye kufanya jukumu la msingi la kukaba. Namba 8, bado Boko anastruggle kurejesha umakini wake. First touch yake ilikuwa changamoto kubwa kwake, ikawa rahisi kwa mabeki wa Mbeya City kufikia mpira kutoka kwake. Namba 9, refa Rafael Ikambi, ziko nyakati alipatia na ziko nyakati kulikuwa na changamoto kwenye maamuzi yake kama ilivyokuwa kwa Mpoki. Nafikiri Kanoti pia hakustahili kumaliza mechi bila kadi nyekundu. Kwa kumalizia namba 10, well done Selemani Ibrahim, well done Hamadi Waziri. Nafikiri ubora wa Dida ulikuwa kwenye voko yake. Uzoefu wake ulimsaidia kwa kiasi fulani mabeki wa Mbeya City kupoteza umakini wao. Na mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tunasema asante sana, na haya ndiyo yalikuwa mambo 10 niliyo yaona uwanjani kwenye mechi ya Simba na Mbeya City. Paka hapo tunasema hatuna la ziada, na kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha matangazo haya, mimi ni Jafet Sadiki kutoka hapa Kismaty TV. Na vile vile usisahau kusubscribe, kulike page zetu za Kismaty TV. Utakuwa umetisha sana. Okay, nikikuaga bye bye.